Pengine labda MKALABOKO, vituko ambavyo wanakuwa wanavifanya marefari vinapelekea thamani ya ligi kushuka.
Ndio tunapata quality mbovu. Sisi tumemwona Kagoma alivyopewa ile red card. Yale makosa kufanya ligi yetu upewe kadi yale. Upewe kadi mchezaji wa Simba au wa Yanga. Ucheze vile. Reckless ile. Upewe kadi. Juzi kuna mtu nimeona mechi moja ilikuwa Simba dhidi ya nani, Yanga na nani yule Mohamed Hussein kanyanyua daruga juu mechi na nani wale. Na nani Ibra Bacca. Mechi ya JKT Tanzania. Kaenda kufanya swahili tako guu juu kama anaenda kuua.
Kweli kweli, kweli.
Japo mtu naye aliogopa kwenda, lakini ni kadi ya njano. Kadi za njano. Kwa hivyo tunayo shida kwa muundo wa waamuzi wetu, na pengine tuone wanakwenda kutubadilishia mpira. Lakini viwanjani quality wachezaji wanazionyesha. Tutegemee kuona hivyo.
Sawa. Pengine labda kulingana na ubora ambao wanao Simba Sports na ukiangalia ubora ambao wanao pia Singida Black Stars, ni maeneo gani ambayo pengine yatakwenda kutoa maswali magumu kwa wapinzani?
Singida wana safu kali sana ya ushambuliaji. Simba wana safu butu ya ushambuliaji.
Simba.
Kwa maana washambuliaji wa Simba wanahitaji nafasi nyingi sana wa kufunga. Singida wana baadhi ya mashambuliaji wao ni kama sniper Jonathan Sowah. Hana muda mrefu kwenye ligi, lakini angalia idadi ya mabao na mechi alizocheza. Ni mchezaji ambaye mkamilifu, mshambuliaji mwenye nguvu na ubunifu. Kwa hivyo unapokuwa anapata nafasi anaweza akakudhuru. Lakini Simba ndo nilisema mwanzo, aina ya washambuliaji wake ni kama mtu anayevua samaki na mkuki, anachoma choma mikuki mingi ndo abatisha samaki mmoja. Sasa kwa aina ya mechi ilivyo, na coach David Ouma wa Singida Black Stars ambaye ni muumini sana wa kutengeneza ngoma imara ili ashambulie pale ambapo wewe unakuwa umekwenda kwake, kwa maana ya kuja kwa transition.
Umejiachia.
Kwa hivyo naitazamia hii mechi itakuwa ngumu zaidi kwenye mitindo ya kujilinda na ushambuliaji. Kwa hivyo Simba wako na quality nzuri sana. Kutengeneza nafasi, kutumia nafasi ndio tatizo. Kutengeneza nafasi, wanatafuta nafasi, kutumia nafasi ndio tatizo. Wanahitaji nafasi nyingi wafunge. Mechi kama ya kesho inakuwa haina nafasi nyingi sana. Lakini pia mechi ya kesho mtu akifungwa mnaweza tukaona magoli mengi, kwa sababu kila mmoja atataka kujifanya anatafuta magoli kwa wingi. Mechi ya kesho basi inakuwa finali nyingine.
Atakayetanguliwa.
Ile ni finali nyingine ya Berkane na Simba. Inarudiwa tena. Itakuwa hiyo, kila mtu atakufa. Lakini ni mechi nzuri, mechi ya maamuzi ngumu, na bahati mbaya Singida wanakuja kucheza na Simba kama wamekuja kwenye tambiko. Hakuna mtu anajua wamejiandaje, wako kimya kimya mno. Sio kawaida yao. Singida wanacheza kwenda kucheza na Simba kama wametoka kwenye tambiko. Hatujui walienda makaburini, hatujui walikaa kwenye tunguli, hatujui walivaa ngozi ya chui, hatujui. Yaani wanakuja kimya kimya, tafsiri yake wanaonekana wamejiandaa mno mwituni dhidi ya Simba.
Na wako Dar es Salaam muda mrefu sana.
Na Yanga na nani ya Simba wanajua hiyo hali. Wanajua ni mechi ngumu sana. Lakini mimi wasiwasi wangu ni eneo la waamuzi tu basi.
Eneo la waamuzi.
Ndio kana kutuharibia mechi.
Kesho.
Si mpira wetu tunaharibu na waamuzi. Ndio tena kutuharibia mechi.
Shughuli yetu inaharibiwa tu na waamuzi.
Hawa ndugu yangu, hawa ni chafya kwenye vumbi. Waamuzi ni chafya kwenye vumbi.
Lazima tu.
Lazima itakubali. Tena vumbi yenyewe mashine ya kusaga unga.
Kwa nini waamuzi wanaboronga? Na hisi sababu kubwa ni nini hasa? Ni weledi ama kozi ambazo wanakuwa wanasoma zina mapungufu ama kuna nguvu ambayo inatoka nje ya kuwashawishi wao kufanya vile ambavyo wanafanya MKALABOKO?
Yote yanahusika, weledi, nguvu kutoka nje yanaonekana, kwa sababu kama waamuzi hao wanakosea, nyinyi ndio mlio nao wao inakuwaje? Na kwa nini hatutaki kudeal nao? Lakini ukiangalia yote kama yanahusika tu, ile ni namna gani, lipi linakuwa linatangulia kati ya hayo?
Kwa ila yote
Yote yanahusika, ile ni lipi linatangulia kati ya hayo? Tunafanyaje? Kwa hivyo tunayo shida kwenye hilo eneo, na nadhani mamlaka za mpira zinajua, na tumekuwa tukisema mara nyingi, ndio maana sasa hivi tunaishia kuombea dua tu. Mwenyezi Mungu, waepushe waamuzi wetu, wasituvurugie mchezo hawa watu. Wasiende kesho wakachezesha kama mtu anayepita kwenye shombo wakati wana kichefuchefu wakatapika. Wameendelea kutuchezeshea mechi zetu kama watani, wakiwa msibani lazima watuchekeshe. Hawa ni kama watani, msibani lazima watuchekeshe. Sasa hii hatutaki, sisi tumechoka. Tunaenda kwenye mechi kila mtu anaogopa waamuzi bwana. Kwa hivyo.
MKALABOKO, kwa jicho lako la uchambuzi na namna ambavyo unaujua mpira kiutaalamu kama kocha, kwa maana nimebahatika kupata taarifa kwamba wewe ni kocha, tena ni kocha ambaye unaujua vyema mpira. Simba wametoka kucheza mechi tough sana na wamemaliza mchezo juzi, wamesafiri jana.
Leo wamepumzika, kesho ni mechi. Unahisi kwamba hata wakipoteza mechi ya kesho kuna namna ambavyo watapaswa kulaumiwa pia, ama hawajapata nafasi ya kupumzika vizuri kwa maana wametoka kwenye fainali?
Kiutaratibu na kisayansi ya mpira mtu anatakiwa apumzike saa 72 kabla hajacheza mechi nyingine.
Saa 72,
Simba wamevusha zaidi ya saa 72 tangu wamecheza mechi. Maana walicheza mechi saa 10, sio?
saa 10,
Ikaisha saa 12. Saa 12 alfajiri.
saa 3 akaanza safari, saa 5 ameanza safari,
Akatoka jana,
wamerudi nyumbani, wapo camp
leo, kesho saa 10 jioni. We, muda umetosha.
pita
Umetosha. Sema tu kwa sababu sisi tumewazoesha wachezaji wetu kama Amira kwenye unga wa ngano, lazima waumuke. Wana mechi ya kimataifa, wapumzike, wasipeni break. Kwa sababu lakini Uingereza washakuwa wanafanya hivyo au mataifa yanaendelea. Mchezaji kwanza, wachezaji wetu wacheze mechi nyingi kama wenzetu.
yeah.
Labda wao wanaenda hatua kubwa kama hizi za kusogeza mechi juu. Lakini wenzetu wana mechi weekend, Jumatatu wanacheza UEFA Champions League, Jumanne UEFA Champions League au Jumatano. Na unacheza.
Alhamisi,
Unacheza Jumamosi, Jumatano unacheza. Si ndio dhana timu ina wachezaji zaidi ya 20?
yeah.
Wale wana uwezo. Sasa unataka utetewe wakati wewe hauko tayari kujitetea. Kwa hivyo ndio maeneo ambayo tunayatazama kwenye ligi yetu yanayo changamoto. Lakini ukweli ulivyo, nadhani tutakwenda kushuhudia mchezo mzuri. Mimi naendelea kuwapa nafasi Simba, wanaweza katupa mechi nzuri dhidi ya Singida Black Stars kwa maana ya ubora waliotoka nao. Na Singida nataka nione tu wanakujaje dhidi ya Simba. Ndio eneo ambalo natazama.
MKALABOKO, tumezungumza mengi tu, kikubwa ni tusubiri tuone, je, yale ambayo tumeyadiscuss hapa atakwenda kufanyiwa hivyo. Lakini kwa kumalizia kwa namna ambavyo umetizama mwenendo wa ligi, kama mnyama atapoteza mechi ya kesho, unahisi wale ambao walisema hatuchezi itakuwa ni muda wao kucheza?
Kwanza mnyama akipoteza akajipoteza.
Sawa sawa, kwenye mbio za ubingwa.
Simba akifungwa wamejifunga. Lakini pia wamejifunga maana yake wanatofautiana Yanga alama kadhaa sasa zitakuwa alama 4.
Alama 4
Sasa alama 4 sio kitu kidogo kwenye ligi.
ya kwenye ligi.
Wanaweza Simba wakipigwa kesho wameitafuta dabi kwa nguvu.
Simba akifungwa
Wakifungwa kesho wameitafuta dabi kwa nguvu.
kuna chati Yanga akacheza.
Dabi itakuja kuombwa icheze hata tarehe 7 hapa.
Acha bwana.
Yaani Simba akifungwa kesho wataitafuta dabi kwa nguvu. Yaani Simba kwa kuwa wanataka ubingwa wapambane washinde kesho angalau Yanga wasirudishe timu uwanjani. Lakini wakipigwa kesho wameitafuta dabi kwa nguvu.
Na kwa namna unavyoona Singida kabisa unaona kabisa anaweza kashinda.
Singida. Nimeshakwambia ni mechi itakuwa ya umakini sana. Sio kawa Togo likaingia nzi kesho. Kwa namna mechi ilivyo na vile ninavyotazama, lakini naamini experience wise ya Simba, utulivu, wachezaji wanajua kucheza mechi ngumu. Tumeona kuna mechi ngumu. Unajua Simba wana kikosi chao fulani. Siwezi akina Masiara unaweza kukizungumza mdomoni, lakini wana quality, wanayo quality ya kupambana Simba Sports Club.
Ila tujaiona
Tunakuwa tukisema kimataifa level nyingi. NBC sio kimataifa. We! Kina Singida na Simba kwa level walikotoka juu. Kazi ipo hapa kwenye ligi. Yaani usije ukachukulia we Simba kwenye ligi. Ataleta ushindani tu. Tabu yao wale ni ushambuliaji wao, kama mtu anayevua samaki na mkuki, ndio tatizo.
Kina Ateba pale.
Chwa kwenye magoli ndio shida kwenye mechi ngumu.
Kina Mkwala.
Ndio tatizo liko hapo tu. Lakini timu kama timu kucheza kwa na nini? Wana mechi ngumu, wana mechi nzuri. Na wanayo nafasi ya kuifanya mechi iwe nzuri kwao. Kama Singida wataanza kutokuwa na nidhamu ya kucheza na Simba, hey,
Shughuli inaweza kawa nzito kwa upande wao.
wanaweza wakazikwa wakati wanasafirishwa.
Wanaweza
Wakazikwa wakati wanatakiwa kusafirishwa. Wakijichanganya. Singida wasijichanganye, watulie.
watulie.
Position discipline, wacheze kwa nidhamu ya mpira, kwa sababu tumesema incidents za mechi zetu kubwa kama hizi zinaharibiwa na waamuzi.
Kosa ndani ya box.
Yaani waamuzi anakuwa kama subiani katumwa kuua mtu. Waamuzi wanacheza kama subiani bwana, katumwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Ndio tunatazama hivyo vitu kwa namna hiyo.
Tumezungumza mengi. Nashukuru sana MKALABOKO.
Mechi. Na mimi nashukuru sana pia.